Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametujalia kuja kuwatembelea wagonjwa wetu, lakini na kufanya ziara hii fupi kuona wagonjwa wetu ambao wamepata athari inasadikiwa kwamba walikula chakula chenye sumu wanatoka ndani ya majimbo yetu. Wameanza kuuma, walipata matatizo ya kutapika na kuharisha baada ya kula chakula hicho, na wengine hadi kupoteza maisha. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wale ambao wamewahi hospitali wanaendelea vizuri na afya zao hadi sasa zimetangamaa. Tunatarajia walio wengi kesho na kesho kutwa watakuwa wametoka hospitali. Nitoe wito tu kwa wananchi wenzangu kwamba tuwe makini sana katika matumizi ya vyakula vyetu vya kila siku, na tuhakikishe kwamba tumefuata zile taratibu ambazo tumepangiwa za mapishi na ulaji, na tuache wakati mwingine baadhi ya vyakula ambavyo unashaka navyo. Maana inawezekana kwamba chakula hiki unashaka nacho, lakini ukasema ah, wacha mimi nile tu. Tujitahidi sana kuwa makini sana katika matumizi ya vyakula vyetu sisi na watoto wetu. Nishukuru sana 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 mashirikiano makubwa sana ya madaktari na wahudumu wa hospitali hii ya vitongoji. Wametoa huduma mzuri na wamewahudumia ipasavyo. Kwa hiyo tunashukuru sana madaktari kwamba watu wetu wanaendelea vizuri kwa sababu tu ya mapokezi yao, lakini na huduma ambazo wanazitoa. Na yote hii ni kuonesha kwamba utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa chama hiki mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na Dr. Mwinyi ambaye ni makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar. Tunawashukuru sana kwamba leo watu wetu wamepata athari, wamefika tu hospitali, huduma zimeenda vizuri na wamepata matibabu mazuri, wamepata mapokezi mazuri na hali zao zinaendelea vizuri. Wengine wameshatoka na tunatarajia wengine watatoka wakati wowote. Lakini jengine ni kuangalia changamoto kwa ujumla za wagonjwa ndani ya hospitali yetu hii ya wilaya Chake Chake vitongoji, kwamba kuna changamoto gani ndogo ndogo tuzichukue kama mjumbe wa halmashauri kuu wa Chama cha Mapinduzi, ili tuone tunaweza kuzitatuaje hizo, na yale ambayo yako juu yangu nitaenda kushauri kwa marais wetu au wenyeviti wetu ambao ni wasikivu sana kwa hapa nchini kwetu. Lakini cha kufurahisha, changamoto ziliyopo ni ndogo sana, ni chache sana, lakini mafanikio ambayo yapo ni makubwa sana.